Wa jimbo la Dodoma, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo Bwana aliyoifanya. Naitwa mwinjilisti na mchungaji Matuga Mwamtende. Nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa wakati mzuri. Nitasoma Biblia kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Kuna wengine walijaribu kutoa majina kwa watoto wakawapa jina la Yesu, wakaona haitoshi, wakageuza wakawapa Jesus, yani Kiingereza chake, lakini wakaishia kunywa konyagi. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Watu wake na dhambi zao. Ukisoma Biblia kitabu kile cha Mathayo tena sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Na Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Nimalizie na Yohana 5, Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nami namshukuru Mungu kwa nafasi hii niliyoipata. Mungu awabariki wenyeji, Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Mbarikiwe sana. Ninampenda Yesu kwa sababu amejidhihirisha. Kuna watu walibeba mimba wakazaa watoto, wakajaribu kuwapa majina, lakini yale majina hayakufanana na jina hili la Yesu. Mariamu alipopata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, habari tunazoambiwa ni kwamba malaika akamjia akamwambia, umebeba mimba na utazaa mtoto ambaye jina lake utamwita Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jina hili lilitoka juu. Malaika walimpa jina Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa taarifa ya jina hili. Wako waliopewa majina na babu zao. Babu kwa sababu ana mjukuu akaamua ampe jina la kwake, lakini mtoto aliishia kufia kilabuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto akilia wanasema analilia jina, wanatoa jina. Lakitoa jina, anavyovipata kwenye ile jina haviendani na imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipewa jina la malaika, akasema huyu jina hili lilikuja na kazi. Alipewa kazi ya kuokoa. Jina lilikuja na kazi. Alipewa kazi ya kuokoa. Akaambiwa huyu ataitwa Mwokozi, ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Mwenye kumwokoa binadamu na dhambi inayomtesa ni Yesu peke yake. Hakuna waokozi, yuko Mwokozi. Hatuna waokoaji wa dhambi, tunaye Mwokozi wa dhambi, Yesu Kristo peke yake. Huyu ndiye alikuja kwa ajili ya kuokoa. Haleluya, haleluya. Ninafurahi kwa sababu mkubwa wa imani yangu ndiye anayeokoa watu na dhambi zao. Haleluya. Yesu peke yake ndiye anayeokoa, hatuna mwingine. Yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hata uende kwenye dini yoyote, hata ikiwa Batili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpate Yesu ndiye Mwokozi. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 9. Palikuwa na mtu mgonjwa amepooza kwa muda mrefu. Waliposikia habari za Yesu wakambeba, wakampeleka. Alipofika pale wakahangaika sana kwa sababu ya umati wa watu, lakini wakafanikiwa kupenya, wakampata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipomuona, nataka nizungumze juu ya uhusiano mkubwa uliopo kati ya magonjwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna imani zinazoamini ukiumwa umetenda dhambi, hatuko huko. Nataka nizungumze juu ya uhusiano uliopo kati ya magonjwa na dhambi. Yesu alipomuona yule, akaiona imani yao wale watu, akasema, jipe moyo mkuu, umesamehewa dhambi zako. Saa ile akamwambia simama, akasimama. Aliyelala kwenye godoro amepooza, akamwambia simama uende, maana umesamehewa dhambi zako. Huyo haitoshi, akakutana na mtu mwingine aliyekaa pale kwenye birika yenye matao matano, Injili ya Yohana. Yule mtu alikuwa amekaa pale anaumwa, amepoza, ni mgonjwa kwa muda wa miaka 38, hawezi. Amekaa pale, akitokea mtu akitaka kuingia kwenye birika, anatokea mtu mwingine anamzuia. Lakini ukisoma Biblia inasema huyu mtu alipokuja kukutana na Yesu, kwanza kabla hajakutana naye hakumjua kama ni nani. Amekaa kwenye birika na jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa mahali pale, wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wametajwa wagonjwa wenye magonjwa matatu. Kwenye ile birika yenye matao matano palikuwa na wagonjwa walio vipofu, wagonjwa walio viwete na wagonjwa waliopooza. Huyu mtu amekaa miaka 38 anaumwa. Kwa akili ya kawaida ukifikiria, kiwete hawezi kulala kwenye godoro hata ufanyeje, inategemeana na ulemavu. Yaani hata kama hana mikono na miguu, lakini atatembea. Yaani hata kama kutoka hapa mpaka pale atakwenda, iwe ni kwa kujiviringisha au kwa namna yoyote. Huyo ni kilema, ni kiwete. Kipofu hawezi kulala kwenye godoro kwa sababu ni mgonjwa, ana ugonjwa wa kipofu wa kutokuona, akili inakataa. Katika wagonjwa walioorodheshwa watatu, kipofu, kiwete na aliyepoza, nikajaribu kuangalia, kufuatilia, kuchunguza na kulingana na utaalamu, kati ya haya magonjwa matatu huyu bwana alikumbwa na lipi? Nikaja kugundua huyu mgonjwa miaka 38 alikuwa amepoza, na ndio maana amelala kitandani. Kwa hiyo watu walikuwa wanatumia udhaifu wa ugonjwa wake wa kushindwa kutembea kwa sababu amepoza, wanamuovertake zamu zinapokuja. Malaika akitibua yale maji wanamwahi mbele, si amepoza, wanawahi mbele, wanawahi kwenye upako wa maji, wanaondoka. Yeye amekaa pale. Tatizo ni nini? Tatizo ni ugonjwa alionao, hawezi kuinuka kwenda kwenye birika. Na tatizo jingine nililoligundua, huyu mtu alikuwa ana tatizo, kitaalamu lugha nzuri tukisema kipofu unaweza kusema umetukanwa. Alikuwa ana shida ya uoni hafifu, na ndio maana alipoponywa na Yesu hakugundua kama ni Yesu mpaka alipotoka kwenda kanisani. Yuko kanisani anaendelea na ibada, analukaluka kule hekaluni, Yesu akamkuta. Yesu aligundua jamaa aliyepokea muujiza ni huyu. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa na uoni hafifu, maana mwanzo akamwambia, ni nani aliyekufanya uwe mzima na leo ni Sabato? Tueleze. Akasema mimi sijui, ila yeye aliyeniambia uwe mzima, chukua godoro uende, huyo ndio aliyenifanya mimi niinuke niondoke, sijui ni nani.
Yeye aliyeniponya ndiye aliyenifanya niondoke mimi niwe hapa. Akasema aha. Yesu akatokea akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi ya hilo. Maana yake kilichomfanya awe mgonjwa kitakuja mara mbili na kuwa mgonjwa zaidi. Hivyo tunagundua alikuwa na tatizo la kupoza na uoni hafifu. Alivyotoka pale, alipokutana na Yesu mara ya pili na macho yakafunguka, akapona, akatambua kwamba ni Yesu. Ni mbio akaenda kuwapasha wale habari, jamani, nimeshaelewa tayari, nimejua aliyenifanya kuwa mzima ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anajitambulisha mwenyewe, hakutembea na wakili wala bodyguard wa kutambulisha. Alipokutana na Yesu, ndani ya moyo wake alijua. Yesu hakusema mimi ni Yesu, hapana. Maneno aliyoyatamka kwa yule mgonjwa yalijulisha kwamba huyu ni Yesu. Akatoka kwenda kuambia wenzie ni Yesu aliyenifanya kuwa mzima. Haleluya, haleluya. Hakuna ugonjwa mbaya kama ugonjwa wa kupooza. Ugonjwa wa kupooza, mishipa ya fahamu yote haina kazi, huwezi kufanya lolote, unalala kitandani. Na mbaya zaidi, huu ugonjwa hauna ripoti kwamba utakufa lini, na ndio ugonjwa unaoongoza kutesa watu. Na hata hospitalini, katika magonjwa ambayo wataalamu huwa wanawashawishi wagonjwa waombe ruhusa warudi nyumbani, mmojawapo ni ugonjwa wa kupooza. Yaani unapopita daktari, unapopita pale unaonaje, unaendeleaje? Lakini amelala kitandani, anasema naendelea vizuri, ila amelala kitandani. Wanamwambia unaweza ukaenda kufanya mazoezi nyumbani. Kwanza unatumia dawa gani? Unatumia hizi, hizi ni nzuri, hizi ni nzuri. Yaani wao wenyewe ndio wanazisifia badala mgonjwa asifie, hizi ni nzuri, unaweza ukaenda kutumia nyumbani. Maana nini? Mambo ya kiuchumi pale kitandani alipolala mpaka muda ule wanapiga mahesabu, wanajua kwanza huyu saizi hela hana, tangu tumeanza kumwandikia dawa ananunua kwa kusuasua, ina maana hela zimeisha. Na kama hela zimeisha, kule mapokezi kuna wengine wako kwenye foleni wanasubiri vitanda walale, anatutia hasara. Kwa hiyo akaponee nyumbani. Wewe unafikiri wanakuonea huruma, kumbe wanataka pesa, walaze mwingine kitandani. Mwenye huruma ni Yesu peke yake. Wengine wamevaa sura ya huruma, hawana huruma, ila ni sura ya huruma kwa sababu ni watu. Yesu peke yake ndiye mwenye huruma. Amepoza miaka 38. Kwa leo hii, vijana na mabinti wa leo hii, umemuoa mwenzi wako amepata tatizo la kupooza miaka 38, ambaye anaweza akakaa kwenye ndoa muda mrefu ni mtu aliyeokoka ana Yesu ndani, sio mlokole. Aliyeokoka na ana Yesu ndani anaweza kuvumilia miaka 38. Unamwogesha na kumtoa nje utajua, huwezi, utakimbia kama una Yesu. Ndugu zake wote walikula kona pale, walibaki pale. Palikuwa na timu ya wagonjwa, kuna kipa mpaka forward wamekaa pale, wagonjwa wanasubiri wapone. Miaka 38. Na ninapozungumza usije akafikiri alikuwa mpagani, inawezekana alikuwa na dini vizuri tu, lakini haikuweza kumsaidia mpaka aliposhuka Yesu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi ya hilo. Hivyo nataka nikueleze kuna uhusiano mkubwa kati ya magonjwa tunayoumwa na dhambi. Maana kuna dhambi ambazo zinatokana na uovu tunaofanya. Ushahidi ni haya maandiko mawili niliyokusomea. Kwa hiyo wewe uliyeokoka, kama utakula kona na kumwacha Yesu, utakapokula kipondo cha ugonjwa usishangae na kuuliza, maana ni kanuni aliyojiwekea Bwana kama mtaji ili awapate watu. Yaani mojawapo ya njia alizoziweka Yesu ili awapate watu na kuumwa. Na mimi namshukuru sana aliyeweka tatizo la kuumwa na kufa, maana visingekuwa hivyo Yesu asingeheshimika. Aliweka kufa na kuweka majeneza na kuchimba chini fukia. Safi sana, heshima Yesu. Maana watu wangekuwa wana adabu. Kifo kinakunyosha, ukichenga na kupiga kona umekwisha, tapoza.
Ndio maana anasema kwenye Biblia, ndipo utakapojua kama mimi Mungu napiga. Ye Mungu anapiga na ana huruma. Sauti hii unapoisikia, jua Yesu anakuita umpokee kabla hujalala kitandani miaka 38. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Hatuna mwokozi wa dhambi. Tuna watu wanaookoa kwenye ajali za moto na maji. Imekwisha hiyo. Tunaye mwokozi, hatuna waokozi. Haleluya. Haleluya. Anasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 5, ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yesu anasema ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Maana iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Haleluya. Na wako wengine sasa hivi yani wana PhD za kuficha dhambi na kanisani anaenda. Tuna watu ambao wao hawajaokoka ila wamehama dini. Yaani amepata transfer kama walimu wanavyopata uhamisho. Unatoka shule ya msingi Mwangaza unaenda kufundisha Kikuyu. Na wako wengine ambao wamepata uhamisho, yani alikuwa anasali dini hii. Sasa kwa sababu amempata rafiki yake anasali dini hili, amemshawishi, wanakwenda wote. Na akifika kanisani aseme kama sijaokoka, anajiunga humo humo. Ndio maana mtu anasema nimekuja kujiunga na nyinyi. Hatuna mabehewa ya treni hapa. Hapa tuna safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya. Mabehewa ndio yanayojiunga, sisi hatujiungi. Sisi sio chama. Haleluya. Sisi tunampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, alafu tunaokoka. Unatubu dhambi na kuziacha, sio kuungama tu. Maana kuungama ni kwenda kumuomba samani uliyemkosea. Ndio maana Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Hapa ni kutubu dhambi na kuziacha na kuokoka, sio kuwa mlokole. Haleluya. Haleluya. Ukiona unatenda dhambi na uko kanisani, yani wewe unamuudhi Mungu kuliko mtu asiyeokoka. Yaani hiyo kanuni huijui tu. Ukiona unatenda dhambi na uko kanisani, unamuudhi Mungu kuliko mtu asiyeokoka. Wewe unayesikia sauti, mpokee Yesu kabla hujalala kitandani. Shetani hajakupiga, maana Yesu ni Mwokozi. Biblia inasema alipoona makutano aliwahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Wako watu majumbani leo hii wanateseka. Kuna mwingine tulikutana naye pale kwetu, tukamwalika tukamwambia, bwana njoo kwenye ibada, sasa hivi tuna ibada tunafanya maombi na nini. Akaja. Ndipo nilipogundua kwamba watu wanateseka. Akajiunga na sisi. Kaenda kuongea na mama pale kama kawaida, anasema nimekuja kujiunga na nyinyi. Sawa, njoo. Siku ile ile ya kwanza akawakilisha matatizo yake. Ehe, kwenye muda wa kuomba, nini una shida gani? Yaani huyo alikuwa hajaokoka, tumemuita kuja kwenye ibada tu. Yaani kuja kwenye ibada tu, matatizo yameanza. Mimi pale nyumbani nikilala usiku, mme wangu akiwa hayupo, anakuja mme wangu yule yule ndio tunalala naye ndani akisafiri. Kwa hiyo mme wake yeye ana kopi mbili, original na photocopy. Kwa hiyo siku akiondoka anakuja mme wake yule yule lakini wa kopi na sura, ndio wanakaa mle ndani wanalala, wanaendelea na mambo mengine mpaka asubuhi. Hiyo hali imemsumbua kwa muda mrefu, na yuko pale na mama mkwe, naye wanasema usiku hawalali, wanakabwa na mabundi yanacheza juu. Ikifika karibu kuna kucha hivi, giza linaanza kupotea pale, yule bundi anaanza kucheka, anapiga kicheko cha nguvu pale juu ya bati. Yuko kwenye nyumba yangu, ya kwake ni nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yaani mimi ninapolala usingizi nimetulia, kumbe kuna watu ambao wanachekwa na bundi alfajiri. Alafu ukiwaambia okoka, anakwambia kila mmoja na imani yake. Sasa imani ndio hii sasa inayo ambayo haihamishi milima, ila inakuletea bundi wanacheka. Tukaomba tu pale kwenye ibada. Na hatukutangaza maombi ya mfungo. Ilikuwa ni ibada ya kawaida tu. Walokole tukimaliza neno maombi, tukaomba. Jamani, mmesikia tatizo lake? Tuombe. Tumeomba, tumemaliza. Rahisi tu. Yaani kuna watu wana matatizo makubwa yanaweza kajaa semi 10. Lakini wapendwa, tukisimama kuomba hutumii nguvu. Semi limesambaratika. Mimi nimeshasahau sijui siku ya tatu ya nne. Nakutana na mama ananisimulia. Anasema hivi, yule mama anashuhudia haamini, na mama yake, mama mkwe, Wakasema zamu inayofuata mje kwetu kwenye ibada. Wakaenda pale, piga maombi. Toka siku hiyo mpaka leo. Akaenda kumtafuta na mwenzie mwenye mtaji wa Yesu ule alioachilia Yesu ili awapate. Akamtafuta na mwenzie kama yule, akamwambia kule wanaombeaga twende. Akaja. Na siku ya kwanza tu amekuja na lori la matatizo. Watu wana shida. Lori la matatizo ametua nalo pale kwenye maombi. Si waombaji wapo? Ehe. Na mimi na shida. Shida gani? Akaeleza. Wakaomba, wakamaliza. Toka pale mwanzo na mwisho mpaka leo. Haleluya. Anasema Yesu yeye ndiye mwokozi wa ulimwengu. Anasema ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Na wewe unayesikia sauti hii, Yesu anakuita. Wewe usiyelala usiku, wewe uliye mgonjwa, uliyepoteza pesa, unayesikia sauti hii, uliyeweka madawa nyumbani, uliyeweka madawa dukani, unayeteseka ulali, ndoa inasumbua, yuko zaidi ya mitume na manabii. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mwokozi wa ulimwengu. Yeye ni rais asiyepigiwa kula na mtu yoyote duniani. Haleluya. Haleluya. Hatembei na ndoo ya kuwekea kula. Yaani upige usipige, shakuwa rais, imeisha. Yeye ni mwokozi, anaokoa mpaka marais. Yeye ni mwokozi. Yaani kama ni dunia, amekalia dunia juu, hata awe nani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka nikueleze, ukimpata Yesu umepata mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanalinganishaga wokovu wa kumpata Yesu na shule, na biashara, na elimu. Sikiliza, hata ukienda chuo kikuu cha Harvard ambacho kinachukua watu majinius, yani wale wanaofundishwa pale ambao ni majinius, wale wana genius wao ambao hawawezi kumfikia mpaka wanakufa. Yesu peke yake. Yeye ni zaidi ya Harvard. Hata uwe superstar wa namna gani, yeye ndio top. Kama kuna rais mwenye sifa duniani chini, wewe ukimpata Yesu umepata yote, ni zaidi ya rais. Au nielewi? Narudia tena. Ukiokoka, ukimpata Yesu, wewe ni zaidi ya rais. Thamani yako ni kubwa kuliko waziri yoyote na rais. Sikiliza, sifanye mchezo na wokovu. Wako mawaziri wanalala chooni. Hivi haujui wewe? Niambie, kuna rais gani aliyefufuka kwa sababu ya urais wake? Watu wanalindwa, wanalindwa, wanatishia mpaka watu wanalindwa na malindo ya nguvu. Ukienda kwenye mtandao wanakuambia hivi, hawa ndio marais wanaolindwa zaidi duniani. Niulize sasa, mwisho wao ulikuwa wapi? Na akiwekwa chini, akilazwa kwenye msalaba, haandikwi mheshimiwa MH, hakuna. Wanaandika jina kamili alilozaliwa nalo, Matuga Mwamtende, kwisha. Kuna kusema mheshimiwa mbunge, waziri, diwani, nani, kwisha. Linaenda jina kama jina. Kwa nini? Wanaogopa Mungu. Akienda na cheo hachomoki, uchomoki. Huwezi kulingana na Mungu kamwe hata siku moja. Umezaliwa, umelelewa, kufika chuo kikuu cha Dodoma tu, na Yesu umemwacha pale kwenye chuo pale, na Yesu umemwacha. Huu ni ushamba wa kiroho. Kingine kakisoma kakipata kazi, kameshakuwa kama mwalimu. Tena mwalimu wa kushika chaki, sio mwalimu wa kukaa na remote hivi ana project, anashika chaki. Say one, one, say two, two. Na Yesu chali. Sikiliza, ukimpata Yesu ni zaidi ya kitu chochote duniani. Ile Geita Gold ile haifikii kwako ukimpata Yesu. Maana kuna watu walikuwa Geita Gold pale, saizi wako chini. Hakuna aliyeweza kuwaokoa. Yesu aliwatazama tu na Geita Gold yao. Wakawachia wengine wanatoka mikoani wanakwenda kule. Yesu ni mambo yote, zaidi ya yote. Huwezi kushindana nayo. Ukimpata Yesu umepata vyote. Hapa na kuchanganya akili Dodoma hapo. Watu tumeokokea kwenye miji mikubwa. Yaani mimi nimeokoka Dar es Salaam. Kwanza nimezaliwa Dar es Salaam. Ilala, Ukonga.
FFU Konga, mtoto wa quarters. Toka pale haikutosha, na nilizaliwa hospitali ya Ocean Road, kipindi hicho ilikuwa sio taasisi ya kansa, walikuwa wanatibiwa na Wahindi. Nimetoka nimeenda mikoani, nimechuo, nimekwenda Muhimbili. Nafika pale mwaka wa kwanza Yesu amenikamata. Yaani naingia darasani kusoma, nafika tu Yesu kanidaka. Miaka 20 na ngapi? Kamata! Nikaanza kujibalaguza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. We, anazidi kukaza spana. Mwenyewe nilinyoka. Makanisa ya kilokole nilikuwa napita nayaona tunavyoenda chuo naona. Hawa ndio wanaoimbaga huku wanalia, wanaomba huku wanalia. Hao wanalia kwa sababu wako mkono wa kulia. Wewe hulii kwa sababu uko mkono wa kushoto. Mashariki na magharibi. Nikaenda mwenyewe nakimbia. Nimempata Yesu. Tangu nilipompata Yesu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000, miaka 24. Nikaona kumbe hata walimu wangu si kitu, maprofesa sio kitu, kumbe hapa wa thamani ni Yesu. Sikiliza, Yesu ni zaidi ya yote. Huwezi kushindana naye kijana, binti, baba, mama. Ukimpata Yesu umepata yote. Ukiona mpaka watu nafikia tu wanaimba, maana yake kile kitu wamekielewa. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Haleluya! Ameeleza kinaga ubaga, hata kama ni wa maziwa. Ameeleza, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Wewe kila mtaa unataka utoe suruali, kila mtaa unataka ufungue zipu, mpaka wenzio wanakosa watu wa kuoa. Maana kila wanamopita umepita, kila wakipita huku umepita. Inabidi waende wakakope sasa Kikuyu waoe. Haleluya, haleluya. Yesu ni zaidi ya yote. Ukiokoka uthamani wake wa wokovu ukiujua, huwezi kuleta mzaa. Hatuende hospitali ovyo ovyo, tunaenda kwa utaratibu na hatufi kama kuku wa kideri. Haleluya. Yeye anatuongezea miaka ya kuishi, anakuliniu. Usipokoka ukinywa bia, ujue lazima utalala mgonjwa, mapafu kuisha na maini. Watu ukianza kuwahubiria utasikia wapi walipoandika kunywa ni dhambi. Kwani tunagombana? Lazima siendelea. Mimi nakushauri kama Yesu alivyoshauri. Maana ukisoma kitabu cha Isaya amesema yeye jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, nini na nini, au mshauri wa ajabu. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu hakuandika kwenye Biblia lakini alishauri. Hey, unaonaje kama ukianza kunywa madudu makali makali haya ambayo ukinywa akili na hama, mpate Yesu, pata Roho Mtakatifu. Wameandika wapi? Tuko kwenye ligi. Mdhamini nani wa hiyo ligi? Sisi tunanena habari njema za ufalme wa Mungu. Ukimpata yeye umepata yote, hata uzima umeupata. Haleluya. Haleluya. Mama sikiliza, unaye Yesu wa thamani mno. Ndio maana akasema ukimpata yeye, yeye ndio mti wa uzima. Haleluya. Ukitaka uhai usikazane kunywa madawa. Kuna watu wengine wanakuambia mara unywe dawa hizi ili ukae miaka mingi. We jiwe. Unataka uishi miaka mingi ili iweje? Alafu bado haujampata Yesu. Unataka kukaa muda mrefu. Utakutana na wengine wanakuambia kula na mbegu. Sasa duniani hapo wote tukiamua kula mbegu, hayo matikiti tutapata wapi? Yaani tangu mimi nazaliwa mpaka yani wazazi wale wangeanza kula matikiti na mbegu mpaka leo hii tungepata matikiti. Hey, vipi bwana? Utakula mbegu za matikiti? Mbegu uzima huko kwa Yesu peke yake, mbegu unazionea, na sio kanuni ya kula mbegu, na ndio maana zimekuwa chungu. Maana yake hautakiwi kula hizo. Eti anakimbilia awe mzima. Tubu dhambi na kuziacha umpate Yesu, ndio unakuwa mzima. Hiyo ndio kanuni ya kwanza. Sio kula ugali wa dona. Mwingine akazana anahangaika na ugali wa dona, anaambia sembe sio nzuri, mara ugali wa njano huu sio mzuri, yeye saizi kula yai, toa kiini. Yaani ni vurugu, utafikiri tuko gereji. Mahangaiko. Yaani ameharibu yeye mwenyewe, alafu anaomba ushauri kwa watu. Alikuwa anavuta sigara na kunywa, mtaki Yesu, Shinda kilabuni na kupiga mke na ndoa kuharibu. Leo anasikiza redio na kuomba ushauri. Ehe, na karatasi anaandika. Asubuhi chai ya tangawizi, limau na njegere. Shuleni hata notes alikuwa haandiki hivyo, amekazana kuandika ili awe mzima. Unataka kukaa uende wapi? Kufa. Haleluya! Haleluya! Hey, chomoka! Kuimba kupokezana zamu kwa zamu. Swala unaenda wapi? Watu wanaogopa kutangulia. Unaenda wapi? Tengeneza mambo yako. Haleluya. Sikaza ni kukanga mbegu za njegere, unakanga sijui mara njegere, mara mbegu za maboga, mpaka maboga yanalalamika. Mpate Yesu. Huyo ndio uzima wako. Wengine mnahangaika asubuhi, eti asubuhi hataki kula. Jioni, mchana hataki kula. Anakula jioni. Hajaokoka wala hana maombi. Anaogopa kitambi kitafutuka. Kushindana na Mungu, anasema sitashindana na binadamu kamwe. Yeye ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hata kikifutukia kwa nyuma utaondoka tu. Unateseka bure. Yesu ndio mambo yote ndani ya yote. Tumempata Yesu Kristo, Simba wa kabila ya Yuda, mwanaume. Ndili mugati mwa Yesu, ngwinoma, ngwinoma. Ndili mugati mwa Yesu, nene ngwinoma, ngwinoma. Ndili mugati mwa Yesu, ngwinoma, ngwinoma. Ndili mugati mwa Yesu, nene ngwinoma, ngwinoma. Wingile mama winome, winome, winome. Wingile mama winomele, winome, winome. Sasa wewe kajinome kwenye mbegu za matikiti uone kama utakuwa hai. Uone tusumbua tu hapa. Haleluya! Haleluya! Tuna Yesu, tuna uhakika. Yaani ukimpata Yesu, iwe ni mtoto, kijana, binti, baba, mama, bibi, babu, wewe ni rais kiroho. Imekwisha. Hata wasikuapishe. Yaani wakikataa kukuapisha wewe ni rais. Piga ua. Na wakitaka kuwakibisha, waambie watafute majini wayaulize. Watapewa majibu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, maana hata waziri na rais majini akimkaba lazima atafute watu wamwombee. Wewe ni zaidi. Haleluya. Tusimame. Ninaye Yesu.